Wakamalizia tarehe 4. Nikiangalia Simba ni mpya. Simba ni mpya, imefanya usajili mkubwa na usajili ambao ni mzuri. Mashabiki wa Simba wameenda kuiona timu yao, na hasa kubwa katika yale matamasha, watu wengi sana walikuwa wana hamu ya kuiona Simba kuliko hata Yanga, kwa sababu Simba haifahamiki. Kwa hiyo obvious watu wengi wakaenda kulizika na performance ya wachezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba ilikuwa inatakiwa wacheze vile ambavyo walicheza juzi, tofauti na Yanga ambavyo wamecheza, watu wame drop kwa sababu ya kucheza kwa tempa ya juu. Simba wamecheza kwa tempa kubwa sana ya juu, kwa sababu wao walikuwa na haki ya kufanya vile, kwa sababu walikuwa wanaenda kujitangaza kwa mashabiki wao kwamba sisi tumesajiliwa kuja Simba, sisi ndo wale ambao mlikuwa hamjatuona. Kwa hiyo walikuwa wanastahili kucheza kwa tempa ya juu ili mashabiki wawaone. Sidhani kama wangewaelewa wachezaji wa Simba wangecheza kama walivyocheza Yanga, kwa sababu Yanga wachezaji obvious, wachezaji wao takribani asilimia kubwa wamebaki kwenye kikosi, waliosajiliwa ni wachache, na hata wale waliosajiliwa wachache wengi wanawajua. Namzungumzia Dube, Chama, Baleke, Duke Abuya, Azizi Andambwile. Mchezaji ambaye alikuwa hajajulikana kwa asilimia kubwa alikuwa ni Shadrack Boka. Kwa hiyo ukiangalia Simba walikuwa wanastahili kucheza vile, kwa sababu mtu angedoubt Simba wangecheza chini ya kiwango. Nafikiri kila mtu juzi angenuna, na hata mashabiki wa Simba sasa hivi wana kiburi kwamba tuna timu kupitia performance ya wachezaji walioonyesha tarehe 3. Kwenye swali liloniuliza kwamba naionaje mechi ya dabi kesho, mimi kwa sababu nazungumzia mpira, sizungumzi unafiki, nampa asilimia kubwa sana Yanga kwenye game ya kesho, kwa sababu ya chemistry ambayo ipo Simba. Bado hawajatengeneza muunganiko mzuri, timu haijaelewana, wachezaji kuelewana mikimbio. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni tatizo, kwa sababu ukienda kucompete na timu kama Yanga ambayo tayari iko compact itakuwa ni issue kubwa. Lakini yote kwa yote, mimi huwa naheshimu dabi na uheshimu mpira. Naweza nikasema kwamba yoyote atakayemsikiliza mwalimu na kushika maelekezo ya mwalimu anaweza kwenda kupata matokeo.
Of course, nimependa kile ambacho umekizungumza. Nataka tuzungumze ili hapa. Tunafahamu kabisa sasa hivi hatujashuhudia pre-season ya Simba. Watu wameona Simba siku ile, wamesema kwamba Simba wanachanganyana sana, kocha bado hajaona kile ambacho amekizalisha upande wa pre-season. Pengine kama shabiki ambao unazungumza ukweli, unalizungumziaje?
Ndo nilichoongea kwamba pre-season watu wengi hawajaiona Simba katika mechi tatu. Tunasikia tu Deborah amefunga, tumemsikia mtu kama vile Kajefa anacheza kwa kiwango kikubwa, si ndivyo? Maneno alikuwa ni mengi. Mwisho wa siku tumekuja kuiona Simba tarehe 3. Na mashabiki wa Simba wamejaa tayari na hamu ya kutoka kifua mbele kusema kwamba Yanga wataenda kutuona, wataenda kufungwa goli nyingi sana kupitia kikosi ambacho tumekiona kimecheza kwa spidi kubwa, wachezaji walikuwa na mentality nzuri, walikuwa wana pressing nzuri, ila kitu ambacho mimi nimemuona ni mchezaji mmoja mmoja wameonyesha performance, sio timu. Maana kuna wachezaji alafu kuna timu, teamwork. Katika uchezaji wa timu bado Simba hawajatafuta chemistry ya timu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba lolote linaweza likatokea, lakini kwenye makaratasi naweza nikasema Simba kwenye mechi ya kesho anaingia kama underdog. Anaingia underdog kivipi? Kulingana na performance ambayo imepita ya msimu wa mwaka jana, Simba amemchangia Yanga kwenye ubingwa wake point 6. Kwa hiyo nikiangalia performance Yanga ilikuwa iko juu, ya Simba ilikuwa imeshuka. Siwezi kucompare vikosi vya leo ambao vinaenda kukutana tarehe 3. Hii bado havijawahi kukutana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba naweza nikatoa 50-50 kwa hii mechi ya kesho, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Unaweza ukampa credit kubwa Yanga kuweza kufanya vizuri ikawa ni tofauti. Kwa hiyo mimi kwenye meza naweka 50-50 kwa sababu huu ni mpira, lazima niuheshimu.
Lakini Sam Simba bwana, dabi zote za hapa Tanzania hususa dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba zimekuwa zina amsha amsha. Dabi ya msimu huu haina amsha amsha kabisa. Hii imekaje kama shabiki wa kweli?
Hii ni desturi yetu, kwa sababu ikiwa ni tarehe au namda, ikiwa ni mechi Yanga ni mwenyeji, huwa Yanga wao ndo wanaita press, wanafanya hamasa, wanauza tiketi kwa nguvu, kuwafanyia hamasa mashabiki wao wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja. Ikiwa labda ni Simba mwenyeji, hivyo hivyo wanafanya hamasa kuhakikisha mashabiki wengi wanajitokeza uwanjani. Lakini hii mechi sio ya Yanga wala sio ya Simba. Hii ni ya wenye mpira wao Tanzania. Naizungumzia mamlaka hayo ya TFF. Ndio wana mamlaka ya kuhost mechi ya kesho. Lakini sasa nashangaa Simba na Yanga wamekaa pembeni. Kwa hiyo mashabiki wao Wengi wanakuwa ni kama hawajui kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mimi naamini kwa wale watu wa mpira kesho watakwenda uwanjani bila hamasa yoyote, bila promo yoyote. Lakini sidhani kama kwenye mpira wetu ina afya. Simba wangejaribu kucheza ku play part yao, Yanga wange play part yao, wao kuwastua mashabiki wao kupitia wasemaji wao. Naamini wao wangechukua fursa, kwa sababu hii tarehe ya kesho ni ngao ya hisani ambao inabebwa na TFF. Kwa TFF wao wamediriki kutangaza viingilio wakiwa vilabu vyetu wako nyuma baada ya kwenda kuwasapoti, lakini wao wamekaa pembeni kuwaachia TFF. Mimi naona kama haijakaa vizuri. Inatakiwa nao waingilie kati ku promo at least tuweze kujiweka kwenye ramani nzuri, kwa sababu tumehodhi 27 nafikiri 2027 tunaenda kuhozi mashindano ya AFCON. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo tunaangaliwa. Je, tunakuwa tuna hamasa kiasi gani kujitokeza kwenye viwanja ili tuweze kupata na sisi nafasi, either fainali ichezwe hapa au Kenya au Uganda. Lakini kuna spirit kubwa ambao watakwenda kuangalia vigezo kwamba nchi gani huwa inapenda sana mpira, ni nchi gani ambayo inakwenda mashabiki wengi kujitokeza viwanjani. Kwa hiyo ikiwa ni kuna masharti ya mashabiki wengi kujitokeza uwanjani, mimi nafikiri haina doubt. Sisi ni watu wa kupenda mpira, lakini ni moja lazima twende tukaisupport TFF kwenye mechi kama hizi ambazo yeye ndo anazimiliki. Inatakiwa Simba na Yanga wasemaji wao au management nzima twende tukasupport TFF. Mimi naamini kwa hili vilabu viwili vya Simba na Yanga havijafanya fair, kwa sababu TFF hawana mafans. Mafans wako kwenye Simba na Yanga, na wao walikuwa ndo wana mamlaka kwa kwenda kuwapush mashabiki waende kwa wingi uwanjani, na hata ukiangalia tiketi hazijauzikwa na wasemaji. Kwa hiyo ina maana hata wasemaji wenyewe kwenda kuwapush mashabiki mpaka sasa hivi hawajafanya hivyo. Tiketi nyingi zimedolola nafikiri. Ukipita maeneo bado watu hawajajitokeza wengi kwenda tiketi. Kwa hiyo mimi naomba baadhi ya mashabiki wapenda mpira, wadau wa mpira wajitokeze, twende tukaisupport vilabu vyetu, iwe Simba na Yanga, twende tukaangalie vikosi vyetu kwenye pitch, tukiangalia kwamba huu ni ufunguzi wa ligi yetu ya NBC inaelekea kufunguliwa.
Bana Sam, watu nimezungumzia kwamba ulikuwa unazungumzia kipindi kile cha Yanga Day, nikushuhudia kwamba wanasema Yanga wana mtego wanaofanya. Nimeshuhudia mechi kati ya Yanga na Red ya kule Zambia, of course hakuweza kushiriki yao. Watu wakasema kwamba pengine ameumia mazoezini au ni mtego wa Yanga kumfunga Simba.
Nakumbuka mechi moja Nasri Nabi alimtangaza mchezaji mmoja kwamba ameumia afu hajacheza. Sijui ilikuwa ni nani yule. Ilikuwa ni Pacome. Kama sio Pacome alikuwa ni Aziz Ki. Kwa hiyo
Ni Gamondi, si ndio?
ya Gamondi alitangaza kuna mchezaji mmoja tunaenda kumkosa, lakini mechi ya mwisho wa siku ilikuwa ni wanasema ni mind game. Kwa hiyo ilikuwa ni Aziz Ki nafikiri, mwisho wa siku tukamuona uwanjani.
Nafikiri ni Aziz Ki.
Kwa hiyo ni mind game. Mimi nafikiri Gamondi huwa ana hizo spirit za kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni mtu wa mbinu sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo anacheza sana na akili yako. Mimi siamini kwamba Yanga kwenye kile kiwango walichocheza juzi na Red Arrows ndio kiwango ambacho Yanga wanaweza wakacheza na Simba tarehe 8. Mimi naamini ule ulikuwa ni mtego. Kwa hiyo Simba waamini hilo, waingie na spirit yao ya kupambana kwamba sisi tunaenda kucheza na mtani wetu, tunaenda kwa kiwango hiki hicho hicho waingie nacho, lakini wasiende kusema kwamba siku ile tarehe 4 Yanga wamecheza kwenye performance ya hovyo ndo watakapoingia. Hapo tutakuwa tumeingia choo cha kike. Tuingie kwa niaba ya maelekezo tuliopewa na kocha, wachezaji washike maelekezo ya kocha, mashabiki, yani kila mtu asimame kwenye position yake. Shabiki twende tukajitokeze, tuhamasike, tushangilie timu yetu, tuhakikishe kwamba tunaenda kuwasupport na kuanikiza waweze kupata ushindi. Lakini tusiende na kigezo kwamba Yanga kwenye mechi ya tarehe 4 wakati anacheza na Red Arrows alicheza chini ya kiwango na sisi twende kwenye matokeo yale yale. Hapana, mimi si washauri wafanye hivyo.
Watu wamekuwa wakijaji kwamba Chama alichokifanya siku ile siku ya Yanga Day ni kama kiwango kimekufa. Na watu wakasema kwamba kwa nini Yanga wamposti kwenye Instagram? Malalamiko yamekuwa mengi sana katika comment, hususan katika klabu yao Yanga. Wamesema kwamba kwa nini wamposti, pengine kiwango kimekufa wala kuziba mzizi wa fitna, wakaamua wamposti. Pengine shabiki wa kweli unalizungumziaje?
Mimi naamini top number 10 Tanzania ni Clatous Chota Chama, kwa sababu ukiangalia bado ufalme huo nao, japo kiungo bora ametoka Aziz Ki, MVP Aziz Ki na mfungaji bora ni Aziz Ki, lakini Mimi najua kabisa role model Aziz Ki ni Chama, kwa sababu muda mwingi hata Yanga wenyewe walikuwa wanamfananisha kwamba tayari kuna mtu anayomzidi Chama ni Aziz Ki, amekuja Pacome ni Chama. Kwa kila mtu aliyokuja aliyokuingia namba 10 walikuwa wanamfananisha na Chama. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Chama ni mchezaji bora. Chama bado hajaisha. Chama ni mchezaji ambaye huwa anafanya vitu kwenye timu yoyote vile. Timu yoyote Tanzania hata hadi nje wanahitaji kuwa na huduma ya Chama. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye mechi ya juzi wakati tunacheza na Yanga, anacheza na Red Arrows, ukimwangalia Chama wakati anacheza na Pacome alikuwa na rotate. Huyu anakwenda kushoto anarudi kulia. Huyu anakwenda kushoto anarudi kulia. Walikuwa na combination nzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini Chama ni mchezaji mzuri na Chama anategemeana na aingie kwenye mfumo wa aina Mondi. Kwa hiyo mimi bado namrespect Chama hata kama ametoka kwenye klabu yangu ameelekea Yanga. Lazima nimheshimu Chama kwa mambo makubwa aliyoyafanya kwenye klabu yangu. Siwezi kumdhihaki hata siku moja kwa sababu alishawahi kubeba Simba kwenye mabega yake. Ni mechi ya Nkana Red Devils amebeba Simba kwenye mechi ya Wakongo wale. Wanaitwa nini wale?
Vita.
AS Vita. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Chama ni bonge la mchezaji. Kinachohitajika sasa hivi ana pressure tu kubwa ya huku maneno nini. Chama na kitu kimoja cha kuwasikiliza mashabiki. Inatakiwa aachane na hayo mambo, ajaribu kuangalia kitu gani kimempeleka Yanga, afanye mambo ambayo mashabiki wa Yanga watajua kweli sasa hivi Chama amekuja Yanga kwa kuibeba Yanga. Naam.
Watu wanasema kwamba dabi hapa ni wanasema kwamba ni dabi ambayo kama kisasi fulani, kwa sababu pengine wanaweza wakauza mechi au la. Tuzungumze kwa jambo la Baleke, tuzungumze kwa jambo la Chama. Chama na Baleke wanaitumikia klabu Yanga. Kumbuka mabosi zao walikuwa ni Simba kipindi kile. Pengine unaionaje combination wakiwekwa pamoja kikosi cha kwanza?
Mimi naamini Chama ni professional, ni player mkubwa wa kimataifa. Jean Baleke ni mchezaji wa kimataifa. Sidhani kama wanaweza kuja wakacheza chini ya kiwango kwa sababu eti Chama katokea Simba, eti Jean Baleke katokea Simba. Hivyo ni vitu ambavyo mimi haviniingia akilini. Chama anajua pale ndo maisha yake. Yanga alishasahau tayari maisha ya Simba. Kwa hiyo ina maana sasa akiendelea kuifikiria Simba kwenye kichwa chake atakuwa ni mchezaji mdogo sana. Kwa hiyo mimi sifikirii hicho kitu. Chama sasa hivi akili yake yote anaifikiria nini ataifanyia Yanga. Kwa hiyo sifikirii kwenye kichwa cha Chama kama kuna habari tena ya Simba. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi Chama atahakikisha kumsikiliza Gamondi kuliko mtu wa aina yoyote ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo maisha yake sasa hivi ameyaweka mbele kama tai ni Yanga, sio Simba tena. Kwa yote kwa yote, Chama inahitajika asahau anapokuwa kwenye pitch kwamba yeye ni mfalme, asahau kwamba yeye ni mchezaji wa kawaida, kwamba yeye na Kibabage ni sawa, yeye na yao yao wote ni sawa, yeye na Mzize wote ni sawa. Akijitofautisha kwamba yeye ni player mkubwa Yanga, anakwenda kudrop kiwango chake. Inatakiwa yeye athubutu kuipambania Yanga kwa asilimia kubwa, sio kujiona kwamba yeye ni player amewazidi wachezaji wote Yanga. Hakuna. Na ndio maana Chama Simba alikuwa ni mfalme, kwamba Simba inavyoanzisha transitions chini, wakifika juu wanamtegemea. Chama amezungukwa na wachezaji wote wakitegemea kwamba yeye ndio engine ya kuanzisha mashambulizi na kwenda kufanyaje kuweza kumfunga mpinzani. Ina maana wachezaji wote wa Simba walikuwa wanafata maelekezo ya Chama, anataka nini wao ndo waende. Sasa pale Yanga amekutana na watu wote ni wazuri. Ina maana pana Pacome ambaye anatembea, yeye Chama anatembea, ana Aziz Ki. Kwa nini yeye ajione mfalme? Hakuna hicho kitu mimi nahisi. Wote wachezaji wa Yanga wapo level moja. Na ndo kama kocha ukihitaji kuitengeneza timu yako lazima uwashushe wachezaji wote, wawe ni kitu kimoja. Mchezaji ambaye anajiona star atakuwa anahisi kwamba yeye ndo top top. Hata katika timu atajiona kwamba yeye ndo mfalme. Hata kwenye kufanya maamuzi ya kwenda kuisaidia timu anaweza akafanya vitu ambavyo sivyo. Mimi naamini Chama ni mchezaji mkubwa, anaelewa kitu ambacho anakifanya, na naamini hata Yanga ataibeba.
Kaka Samsimba, tuje na ili hapa, tuachane na masuala ya dabi, tuje na vitu ambavyo vya msingi zaidi. Bana, tumeshuhudia sasa hivi wachezaji wamekuwa wakiharibika sana kutokana na uingio wa kimapenzi na mastaa. Achana na wanawake wa kawaida, ni mastaa. Watu wamekuwa wakizungumza sana juu ya utambulisho wa Haji Manara kumtambulisha siku ile Aziz Ki na Mobetto. Viongozi wa nchi walikuwepo, viongozi wa Yanga walikuwepo, akiwemo rais wa Yanga JSM alikuwepo, makamu wa rais alikuwepo, wameshuhudia jambo lile. Comment yako ipi haswa?
Au ni Uswahili, kwa sababu tumeshashuhudia kwa wenzetu duniani mastaa wote kwenye tamasha wanakuja na familia zao. Sijui unaelewa. Aziz Ki hana mke, tofauti na muda kipindi kile na Feston Kalala Mayele.
Umeshuhudia lakini kwamba Aziz Ki kuna mtu amempa mimba. Hii kuna dada mmoja mwanamitindo amempa mimba kabla kutoka na Mobeto kapewa mimba.
Inawezekana. Mimi ninavyozungumzia Aziz Ki hana familia. Si ndivyo? Kama anahitaji kupata mchumba ni kwa procedure zake yeye mwenyewe kwamba anahisi kwamba sasa hivi ninastahili kumtafuta mtu ambaye ni chaguo langu. Kwa hiyo bado yeye mwenyewe lazima tumheshimu kwa mawazo yake. Na kuna mipaka ya kazi. Anaingia contact na Yanga, anaelewa Yanga wanahitaji nini. Na yule sio mtoto mdogo, yule ni mtu mkubwa na anafahamu sio kwamba Yanga ndo klabu ya kwanza amechezea. Amecheza ASEC na kabla ya ASEC ametokea sehemu nyingine kwa alikuwa anaishi kwenye Ufaransa, anaishi kwenye mazingira ambayo anajua kuna mpira alafu kuna hayo maisha. Si ndivyo? Mchezaji hawezi kubanwa kwenye kufanya starehe. Unafanya starehe wakati gani? Si ndivyo? Wakati wa kazi kazi, wakati wa hayo mambo haviingiliani kabisa. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni jambo la ajabu sana. Yule ni mtu wake sasa. Kila Mtanzania anamfahamu kwamba Hamisa Mobeto na Aziz Ki ni mapatna. Kwa kama ni mapatna wanaenda kwenye maisha namna gani? Hakuna ndoa inayoanzishwa bila mahusiano. Si ndivyo? Sisi ni vijana wa teknolojia. Lazima uanzishe mahusiano na kwenda kwenye ndoa. Hayo mengine ambayo yanakwenda wao wenyewe kuyajenga pembezoni, kwenye sehemu yao ya faragha wanayajua wao wenyewe. Na wametutambulisha kwenye halaiki kwamba Hamisa Mobeto vs Aziz Ki ni wapenzi. Kwa hiyo kama kuna mtu labda anaona kile kitu hakijafanyika vizuri, mimi namuona huyo hayupo sawa na amepitwa na wakati, kwa sababu tumeona duniani watu wanakwenda na familia zao kwenye matamasha, hata siku kipindi labda wanakuwa machampions, ndivyo? Ni sehemu ya tamasha kama vile. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Aziz Ki kufanya yeye mwenyewe kile kitu ambacho anaona kwamba ndo burudani yake na ndo starehe yake kipindi anapokuwa nje ya mpira. Yale ni maisha baada ya mpira, ndivyo? Kwa hiyo ni lazima pia kisaikolojia ana mtu ambaye anamtengeneza. Lazima uwe na ua zuri ambalo unahisi kwamba hili mimi kwangu ni faraja.
Lakini Blaza Sam bwana, watu wamezungumza, wamedoubt watu wengi sana kwamba anachokifanya Aziz Ki ni kama siku hizi ameuta mbawa kwamba ni star. Mambo ni hadharani, mapenzi vipi na viongozi wa wakubwa hapo pale.
Mimi sidhani kama kuna, mimi sikani kama kuna kosa. Hamisa Mobeto ni star wa Tanzania, si ndivyo? Aziz Ki ni star wa Dar es Salaam Young Africans, si ndivyo? Na unapoona kwamba mtu anaamua kufanya kitu kama kile na anatangaza, ni jambo la halali. Kinachotakiwa sasa awasimamie kwenye misingi kwamba wafanye kile kitu ambacho kinakubalika duniani na hata kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiri labda wangeshawishi kwenye engo hiyo, lakini sio kusema kwamba kuna doubt yoyote yule kupanda naye kwenye jukwaa kumpa tuzo. Na hatujaona leo siku ya mara ya kwanza Yanga wanakabidhiwa kombe pale, alikuwepo Hamisa Mobeto. Tunaona kwenye tuzo alikuwepo Hamisa Mobeto, juzi tena alikuwepo. Wewe una doubt nini?
Watu wanasema kwamba inaweza akampunguzia credit kuelekea mchezo wa kesho dabi, pengine anaweza kaburunda akamwaza Mobeto.
Hapana, mimi naamini hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu ambaye anajitambua kitu gani anakifanya, si ndivyo? Mtu ambaye anafahamu mpira una masharti gani, mimi nifanye nini katika haya. Mimi naamini ni mtu ambaye anajitambua yoyote, labda kama hajitambui awe anashindwa hata kuripoti kambini kwa wakati. Hivi kuna mtu ambaye anapenda mambo kama Cristiano Ronaldo, lakini yeye kwenye mazoezi ndo mtu wa kwanza anafika mazoezini, anafanya mazoezi yake pembeni, kocha akija na squad yake na yeye anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo mimi naamini ni kujitambua. Na yule pale Cristiano Ronaldo sasa hivi ana miaka zaidi ya na anafanya vizuri, ndio. Kwa hiyo ni kujitambua tu. Hakuna mtu ambaye anajua kufanya mapenzi kama Cristiano Ronaldo, lakini ni mchezaji wa kwanza ambaye ana performance nzuri na nidhamu uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini ni karia ya mtu. Ukiwa na hulka hiyo ya kutokuwa na nidhamu kwenye uwanja utakuwa huna. Na pia vile vile yule mtu anafanya yale mambo kwenye muda wake mwenyewe private. Muda wa kazi anafanya kazi, mazoezini ni mtu wa kwanza. Kwa nini udauti? Haya ni mambo ya kawaida na tujaribu kuyaacha. Unapomtengenezea mtu comment ambazo hazina maana, mimi siko pamoja na hiyo issue.
Sam Simba, jana tulikuwa na mkutano kuelekea ligi kuu, of course nikizungumzia msimu 2024 2025. Bodi ya ligi imezungumza hao watu bwana, wamefunguka mengi sana. Jana kuna taarifa imetolewa kwamba sasa hivi wasemaji hawataki kuwa comedian ama kuwa vichekesho. Nimeshuhudia jana Ally Kamwe ameweza kufanya interview na media moja hivi, siweza kuitaja, amesema kwamba hataki kuchekesha, anaogopa kufungiwa. Mwana bana, leo bwana msemaji wa Yanga nikimzungumzia Haji Manara amefanya mkutano wake wa waandishi wa habari, akasema kwamba najua bodi ya ligi na TFF wamemlenga yeye kumuondoa mapema katika game. Unalizungumziaje?
Kama kuna mtu ameanza kujitoa, ina maana ni yeye. Ila Kinachohitajika ni uweredi. Uweredi wa vilabu vyetu. Wewe kama ni mwandishi wa habari inahitajika utumie taarifa zako za kiuandishi kuzipeleka public, kila mtu ajue kwamba hizi taarifa zimetolewa na Rich TV kwa uweredi mkubwa, kwa heshima, si ndivyo? Kwa sababu sasa hivi nyanja zetu watoto wengi, vijana, unapokuwa unaangalia familia inahitajika ujue umetumia lugha gani, si ndivyo? Kuufikisha ujumbe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havihitaji comedy ukiwa kama mwandishi. Wewe unaongea sijui kama msemaji wangu mimi wa Simba Sports Club Ahmed Ally kwamba kuna lijamaa linakuja, likija mawigi yote ya wanawake yataondoka, likisimama golini limepita goli, yani wa ni vitu ambavyo havina uhalisia na matendo ambayo unatakiwa uongee. Uongee vitu, na hata ukileta utani, ulete utani ambao kidogo unaleta hisia sawa sawa na ile jambo ambalo unaongea. Kwa mfano, utani ambao unakutengeneza, yani utani ni jiwe linarushwa gizani kwamba linakusukuma wewe ufanye vizuri na wewe uende, lakini sio utani wa kuleta kitu ambacho kina uhalisia. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kuwa sikipendi, nahitaji ulete utani ambao unatuambia hiki kitu unachokifanya wewe, ongeza juhudi uje huku. Yap. Lakini unatufananisha na kitu kwamba unatuona sisi kama wajinga. Wanasajiliwa wachezaji ambao hawana level ya kuja kuichezea Simba, bado unatuaminisha vitu vya ajabu ajabu, si ndivyo? Hivyo vitu vipendi. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja anatuona kama sisi wajinga. Kwa hiyo vile vitu sasa TFF hawavitaki, comedy yani hatuvitaki. Na mimi naungana nao kwa sababu ni vitu ambavyo havileti mantiki. Kuna utani wa Simba na Yanga kuzodoana, ule upo. Kwamba mimi nimefanya hivi na wewe umefanya hivi, lakini sio kuongea vitu vya kwenye klabu yako kwamba tuna wachezaji sisi, mchezaji akigusa mpira sisi bwawa la Mtera linajaa. Si unaona, tuona sisi ambayo tunaona uhalisia wa kile kitu ni kama labda hatujitambui. Kwa hiyo mimi naungana na TFF, wajaribu wasemaji kutumia kauli za kuweza kututengeneza sisi kama mashabiki, na kauli pia zile zina uhalisia na ile story unayoiongelea, ili na sisi tuweze kuamini zaidi.
Lakini Brother Sam, tuje na hili. Msemaji wa Yanga Haji Manara alifungiwa akafunguliwa, sawa? Akaweza kufanya vizuri sana siku ya Mwananchi, performance yake ilikuwa kubwa, watu wameenjoy kile ambacho amekifanya. Gumzo zaidi alichokifanya kumtambulisha Mr. Mobetto na Aziz Ki mbele ya umati wa watu imekuwa ni story kubwa sana. Baada ya kufanya hicho kitu, siku ya pili bodi ya ligi wametoa kauli yao kama inamlenga Manara kumfungia mapema katika game.
Mimi naamini haijamlenga mtu. Maafisa habari wote lazima wajitathmini kwa jinsi ambavyo wao wanaziongelea vilabu vyao. Kwa hiyo siamini kama Rais Karia ni mtu au bodi ya ligi, Boimanda. Mimi naamini ni watu weredi, wanajua utamaduni wa nchi yetu, unahitaji weredi, unahitaji ujumbe ufike vizuri kwa Watanzania wapenda mpira. Hajaongelewa mtu. Kwa hiyo wewe ukiwa ni waluwalu, wewe mpuyangaji, basi utahisi kwamba wamekugusa wewe. Lakini mimi naamini kauli yao ipo thabiti kuhakikisha wote waende kujitathmini na wajiangalie kwamba kuna sehemu tunakosea au la. Mimi naamini ujumbe umefika sahihi, kwa sababu wasemaji kama Ally Kamwe ni mtu mwenye elimu yake. Msemaji wangu mimi Ahmedi ni mtu mwenye elimu yake. Namzungumzia kama labda huyo Haji Manara, wazee wangu wakina Kifaru, wakina nani huyu mwenye simu nyingi nani huyu Masau Bwire, ni watu ambao wamejichukulia umaarufu kupitia vilabu vyao na wanaongea kweli kuchagiza mpaka mtu na kweli una hamu ya kumsikiliza Masau Bwire, si ndivyo? Tobias Kifaru una hamu ya kumsikiliza. Kwa hiyo mimi natamani kuna vile vitu ambavyo TFF bodi ya ligi hawavipendi, basi tuvipunguze ili twende sawa, kwa sababu wale ndo wameshika mpini, nyinyi sisi tumeshika kwenye makali. Kwa hiyo lazima tuwasikilize watu ambao wanazamana na mpira wao.
Lakini bwana Sam bwana, leo nimejaribu kufuatilia katika redio ya Clown, ameweza kuhojiwa Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba. Akaulizwa kuhusu swali juu ya bodi ya ligi kwamba wamesema kwamba hawataki maafisa habari comedian. Ikawa imemchoma Ahmed Ally mwenyewe, ikamchoma Haji Manara, ikamchoma Ally Kamwe. Umeona eh? Kwa upande wa Ahmed Ally amesema kwamba yeye anaona akiongea anaongea serious, wengine wanacheka. Sasa anataka akae chini na bodi ya ligi na TFF. Je, imekaaje watu wakicheka? Lakini anaona kabisa pengine kwa upande wake anaongea akiwa serious. Unalizungumziaje?
Ndio maana nasema hivi, kuna vitu ambavyo utani wa Simba na Yanga hauwezi kukwepeka. Ila sasa unapokaa kwenye mic umemuita mwandishi wa habari, Si ndivyo? Inahitaji wewe waandishi nini hiyo? Hayo mambo kidogo mimi naona kama hajakaa vizuri. Fikisha, umewaita waandishi wa habari, umeita pressing, unahakikisha kwamba wewe umetumwa na management yako ufikishe kitu fulani kwenye public, si ndivyo? Basi fikisha kwa uweledi ukiwa upo serious, ili watu wakipokee kweli hiki kitu kimetoka kwenye management ya Simba au labda ya Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo sio usilete comedian. Watu wanaweza kukuchukulia vile, ah, huyu bwana kaongea vile, ah, huyu bwana no. Kuna wakati wa kuongea hivyo vitu, lakini sio kwenye userious wa kufikisha ujumbe kwamba nimemuita mwandishi wa habari amechoma mafuta yake mpaka amefika sehemu fulani ambapo mimi ndo nipo kufanya pressing. Tunahakikisha tupo serious kwenye kufikisha ujumbe. Tuwe wote serious. Kama tunaamua kuongea comedy, basi kuna muda wake wa kuongea comedy, lakini sio unapewa habari na management uzifikishe, basi pale pale kwenye ile story unaleta comedy. Mimi nafikiri point ya bodi ya ligi ilikuwa hapo. Naam.
Pengine una lipi la kuambia bodi ya ligi kutokana na tamini sheria ambayo wameutoa, hawataki maafisa habari comedian kuelekea msimu mpya 2024 2025. Wewe kama Sam Simba mzungumza ukweli.
Mimi naamini kwamba TFF wako vizuri kwa sababu wao ndo wana mamlaka. Wana mamlaka ya mpira wao. Ina maana chochote kitakachokwenda kuharibika sasa hivi haulizwi Simba. Kani kafu moja kwa moja email wapi? TFF wanahojiwa kuhusu hilo. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi bodi ya ligi nawaelewa kwenye pointi moja. TFF tunakwenda kuhost mashindano ya AFCON 2025, si ndivyo? Kama tunakwenda kule tunahitajika tusipate dosari. Kwa hiyo tupo kwenye kutafuta uweledi ili na sisi tuonekane bora. Kwa hiyo TFF nawaelewa sana kwenye issue kama hii. Tunahitaji kutengeneza kitu kizuri, tusije tukapatwa na dosari ndogo tu tukatolewa kwenye issue. Tunajua hilo. Sasa hivi tupo kwenye kufuatiliwa hatua hadi hatua. Matamasha yetu juzi haya yamefuatiliwa kwenye nchi nyingi sana. Tumepata asilimia kubwa za kupongezwa kwamba tumefanya matamasha mazuri na bila ugomvi, watu kushikana mashati, watu bila kugombana, bila vurugu, hakuna dosari yoyote. Ni credit kubwa sana tumepata kwenye mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo tuendeni na uweledi huu huu, tuijenge Tanzania yetu kwa sifa nzuri, kwa sababu TFF wanafahamu utani wa Simba na Yanga toka enzi na enzi. Ni kwa nini wanatumia kauli hii? Tusilete vitu vya kuleta ugomvi, uchonganishi, ukaleta karia mbaya kwenye soka letu. Kwa hiyo hii mimi naiona TFF wamelenga kwenye point. Sasa hivi tunafuatiliwa sana na FIFA na CAF kwenye kuhodhi mashindano ya AFCON. Mimi nafikiri TFF wana lengo zuri na bodi ya ligi kwenye kufuatilia hili. Na ndio maana hata kwenye swala la ulozi umeona adhabu imeongezeka kwenye swala la ulozi. Adhabu imeongezeka kwamba yoyote atakayeenda tofauti, kanuni imetungwa kwa hakikisha kabisa kwamba tuhakikishe kwenye hili swala adhabu imeongezeka, tuwe makini vilabu vyetu. Wewe ukiendekeza uchawi bwana. Sasa hivi yani bodi ya ligi wamerekebisha faini. Sasa gusa tena uone na machawi chawi yako. Sasa hivi ni quality tu ndio inahukumu mechi na kutengeneza players wazuri, na ndo mimi naamini quality inakwenda kuamua mechi.
Pengine Sam Simba, tuje na ili kuhusu swala zima la dabi. Tunafahamu kabisa Young Africans na Simba wanakutana kesho Benjamin Mkapa saa 1 kamili. Lakini pia upande wa Azam, matajiri wa Chamanzi na matajiri wa Tanga, nikizungumza Coastal Union, wanakutana saa 10 Amani Zanzibar. Upande wa Yanga na Simba kuna LCC waamuzi hao. Upande wa Coast na Azam kuna Ahmed Arajiga. Comment yako ipi? Watu wanasema kwamba pengine wanataka wamfanye Yanga asielekee katika hatua nyingine kwa kumchagua LCC.
Hapana, hiyo mimi najua hizo ni hofu za mashabiki. Kwa sababu watu wanakwenda kuwatafsiri watu kwenye mihemko ya wao kwamba Arajiga Yanga, sijui Al-Sasi, sijui Simba hivi, wanaenda kuwahukumu nje ya uwanja. Mimi naamini hao ndo waamuzi wetu bora. Al-Sasi, Arajiga wote ina maana ni waamuzi ambao wana beji ya FIFA na wao wanafanya vizuri. Ukizingatia Arajiga ameteuliwa na TFF kwa mwamuzi bora amechukua tuzo ya 23 24, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa ukiwa na quality nzuri, wewe unafikiri wewe unaweka goli tatu pale, unaweka striker wako anaweka ya kwanza, atakataa Arajiga. Hiyo yeye ameweka ya pili, atakataa. Weka katika mazingira. Mimi naamini quality inakwenda kuamua mechi.
Watu wanasema kwamba huyo Sasi na Simba ndani yake anaweza akawatetea TFF wamesababisha hili jambo.
Alisasi alikuwepo mechi ya Simba na Yanga na Simba amekula goli nyingi. Au wewe hujaona blaza?
Simba amefungwa Elsasi akiwa ndani. Si ndivyo? Yanga amefungwa Elsasi akiwa ndani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wanaoongea habari za nje nini, hayo ni mapenzi yao na hiyo ni hofu yao. Mimi naamini quality ya mchezaji, ya timu, player wataenda kuamua mechi ya kesho. Wala mwamuzi ni binadamu naye. Kuna makosa mengi huwa yanajitokeza, lakini mimi naamini akizingatia sheria 17 kuna makosa ya kibinadamu yanatokea, lakini mimi naamini kabisa waamuzi waliowekwa ni waamuzi wazuri, na ukizingatia wakishikilia sheria 17 na wakienda kutathmini, wakienda na move, maana asilimia kubwa sana wa maamuzi wetu huwa waende na matokeo yale ya mpira yanapotokea. Akienda na move za mpira, movement zile, akienda na zile tabia zote za wachezaji wanao matendo yale, labda faulu, si ndivyo? Akiwa karibu akikimbia, mimi naamini ataenda kutoa rabsha zote ambazo watu wanaanza kuzihisi tofauti tofauti. Akiweza kukimbia moment zote zile, akiweza kwenda kuzitafsiri na akienda na sheria 17, mimi naamini mechi itakuwa ni nzuri tu.
Sam, kwa kumalizia nataka uniambie kwamba Yanga unaipa asilimia ngapi ushindi kesho, na Simba unaipa asilimia ngapi ushindi kesho, na Azam unaipa asilimia ngapi ushindi kesho, na Coast asilimia ngapi? Tuambie hapa kupitia Matole na Rich Media.
Mimi kusema kweli ndani ya pitch huwa nawapa 50 kwa 50. Lakini mimi ambacho nakichukua performance ya Simba na Yanga, mimi Yanga naipa matokeo.
Kwa nini?
Yep, kwa performance ambayo Yanga ambao wameionyesha msimu uliopita ambao washakutana Simba na Yanga, si ndivyo? Kwa hii ambao bado hajakutana anatoa 50-50. Ila natoka na performance ya msimu uliopita Simba kufungwa mara mbili, si ndivyo? Kwa hii hapa mimi nasema Yanga naipa matokeo kwenye mechi ya kesho. Yep. Wana Yanga wana asilimia kubwa ya kushinda, lakini kwenye pitch lolote linaweza likatokea.
Kiliko upande wa Azam na Coast.
Mimi Azam nawapa matokeo kwa mechi ya kesho kwa sababu Azam wana kikosi kizuri. Azam wana kikosi kizuri mno na hajaenda kuvunja kikosi kile kwa asilimia kubwa. Wamefanya maboresho madogo madogo kwenye kikosi chao.
Kumbuka Coast wana kipa ambalo imechukua tuzo.
Mimi naamini uzani wa Azam sasa hivi na Coast. Mimi naamini kabisa Azam nampa matokeo, lakini kitapigika. Sio lele mama. Hiyo nimetoa kwa mawazo yangu mimi ya Azam nampa matokeo, lakini kwenye pitch lolote linatokea. Huwa Azam na ni Coast huwa wanakuwa ni wabishi sana kwenye matokeo kwenye mechi kama hizi. Mimi naamini hilo.
Sio wazembe.
Sio wazembe hata kidogo, na kitapigika, lakini mwisho wa siku lazima ile mechi itoe maamuzi. Yaani lazima, ndio maana nimempa Azam, lakini lazima hii mechi itoe matokeo.
Nikushukuru.
Hapo hapo.